Bob Marley kwenye wimbo wake wa Rat Race anasema in abundance of water a fool is thirsty, katikati ya wingi wa maji mjinga anakuwa na kiu. Tanzania katikati ya utajiri wajinga ni maskini. Tumefanywa maskini kwa makusudi na watu waovu. Mtoto wako anakwenda shule anafundishwa panzi ana miguu mingapi. Mtoto wa India anafundishwa namna ya kukata Tanzanite ya wajinga. Ndio maana India ni nchi namba moja kwa kuuza Tanzanite duniani. Tanzanite inayopatikana Tanzania tu peke yake. Yaani wanauza Tanzanite kuliko sisi. Tumerogwa sisi. Mko vijiweni mnajadili goli la mama. Nchi inauzwa. Mnaambiwa mpaji Mungu, kwamba huyu Mungu aliyetuweka kwenye nchi ya asali na maziwa, akatuwekea ziwa Victoria, akatupa dhahabu, alitaka tuwe maskini? Huyu Mungu angetaka tuwe maskini, angetuweka jangwani, asingetuweka kwenye nchi kama hii. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne, nitakuwa nawakumbusha kila mara: ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Ardhi tunayo. Ardhi ndio inayobeba dhahabu, inayobeba Tanzanite, inabeba kila kitu, inabeba maji. Watu tunao milioni 63. Tunachokosekana kwenye nchi hii ni siasa safi na uongozi bora. Ndio maana tunazungumza kuhusu uchaguzi, ili tupate uchaguzi huru na haki, mpate siasa safi na uongozi bora, muweze kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Na ndugu zangu wa Karagwe, tunapotaka mifumo ibadilike, hatutaki kupendelewa. Tunachotaka ni kwamba kuwe na fair play. Haiwezekani mechi ya Simba na Yanga refari anakuwa Manara, hiyo mechi itaharibika. Uongo kweli? Tunataka mfumo huru wa uchaguzi ili hata Chadema ikija ikiwaahidi uongo isipotekeleza, wananchi muisubiri kwenye uchaguzi, muipige chini, mweke mtu mwingine ili heshima iwepo. Ndicho tunachopigania.